خيمة قد خرجت طفلة حين أذان المقتل، تقول روعوني واتركوا نحر أبي.
Fatima, lakini Fatima Alkilabia. Huyu mama wa Abulfadhli Al-Abbas aliolewa baada ya kufa Bibi Fatimatu Zahra binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa miaka kadhaa. Imam Ali akamwoa mwanamke mwingine anaitwa Fatima. Huyu Fatima alipokuja nyumbani kwa Fatimatu Zahra, Fatima shafariki, alipoingia ndani ya nyumba ile akampa sharti mume wake Ali bin Abi Talib: ewe Ali bin Abi Talib, ewe Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini, na kuomba ombi moja, usiniite mimi mbele ya hawa watoto Al-Hasan wal Hussein wa Zainab wa Ummu Kulthum, usiniite Fatima kwa sababu nahofia endapo utaniita Fatima, e Fatima, hawa watoto watamkumbuka mama yao na ile itawazidishia huzuni. Mimi usiniite hivyo. Ali bin Abi Talib kama mume mwenye hikma na busara na uchamungu akamuita mama huyu Ummul Banin, akamuita Ummul Banin, mama mwenye watoto wa kiume. Banina ni watoto wa kiume kama ambavyo banati ni watoto wa kike. Akamuita Ummul Banin. Jina lile Ummul Banin likasibu, jina lile likamvaa sawasawa mama huyu Fatima Alkilabia. Akazaa mtoto wa kwanza akaitwa Abbas, na yeye Abbas alipokuja kuwa mtu mzima akaoa, akampata mtoto anaitwa Alfadhli, na ndiyo sababu Abulfadhli Al-Abbas anaitwa Abulfadhli, baba Fadhli, jina lake ni Al-Abbas. Alikuwepo Abbas, alikuwepo Abdallah, alikuwepo Jaafar na alikuwepo Uthman, watoto wanne wa Imam Ali alayhi salam. Hawa watoto wanne wote, Ummul Banina ilipofika wakati Imam Hussein alayhi salam anatoka kutoka Madina kwenda katika safari yake ya mji wa Kufa na ambayo iliishia Karbala, Ummul Banina, mama huyu, mama mwenye watoto wanne wa kiume, akawatoa watoto wake wote kuwaambia, nyie lazima muende na Hussein na mhakikishe mmemlinda na mumemhifadhi. Watoto hawa walileleka malezi mema, wakakubali, wakaondoka kwenda kumhifadhi na kumpigania mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu yeye alikuwa anapigania haki na usawa na uadilifu.